Nimesahau kama hapo katikati kuna kisima.
Si ndo alipokakanyaga tembo yule mkubwa yule.
Kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembike, kanga nangalolo, kanga nangalolo.
Hivi nyinyi mnajitambua kweli katika akili zenu? Wiki hili kila mmoja anafahamu kwamba ilikuwa ni zamu yenu kupika chakula, si ndio? Kwa nini mmekuwa mkipika vyakula vya hovyo alafu mnampikia mfalme? Hamjui majukumu yenu? Nauliza, hamfahamu majukumu yenu?
Samahani Ndenyende, hatutorudia tena. Najua tumekosea. Nitakaa na wenzangu, tutashauriana kuhusu hilo.
Chumbuli mputale abone mwenye. Achumbuli mputale abone mwenye. Abutane mputale abone mwenye. Agoba mputale abone mwenye. Agoba mputale abone mwenye. Agoba mputale abone mwenye. Achumbuli mputale abone mwenye. Agoba mputale abone mwenye.
Sawa, mimi nimewaelewa, lakini endapo ikijirudia tena, nadhani mnanifahamu. Sawa, poteni.
Agoba mputale abone mwenye. Achumbuli mputale abone mwenye. Agoba mputale abone mwenye. Achumbuli mputale abone mwenye. Agoba mputale abone mwenye. Achumbuli mputale abone mwenye. Achumbuli mputale abone mwenye.
Msinduzi, unatoka wapi?
Nimetoka kuangalia kisamvu pale, kisamvu yenyewe nimekosa, tembo amevuruga vuruga hatari. Vipi wewe wapi?
Hapa na jambo langu nakwambia nimelipata huko.
Ndio maana umechangamka. Nipe basi wewe umbea.
Kuna jambo nitakwambia baadaye, kwa sasa hivi sitaweza kukuambia.
Wewe naye utulie. Ukipata jambo lako tu utahangaika himaya nzima. Kipi iko?
Nitakwambia, sio kwa sasa hivi. Si unajua mimi mbea himaya hii.
Agoba mputale abone mwenye. Mputale abone mwenye. Mputale abone mwenye. Mputale abone mwenye. Mputale abone mwenye.
Jazano. Wapi tena Chutula?
Unajua leo nikopo shambani pale nilikuwa napalilia palilia miogo yangu. Unajua bwana, ngedere wapo wengi sana. Wanafukua vibaya sana. Kwa hiyo nimepalilia, nimelinda linda kidogo, nimeona ametulia tulia.
Ah, tunafika hapo tunaenda kuchukua unga wa muhogo.
Kwa hii misitu hii vipi? Niwapeleke?
Ah, hamna bwana, sio ache tuwahi, asije akatukuta njenende hapa ikawa makubwa tena.
Haya muwai. Manake mnavyomuogopa huyo ndenende.
Ah.
Mwenyewe mbona mlinzi tosha tu hawezi kusumbua.
Sawa bwana, wewe nayo tayari wako uache.
Haya.
Nilichowaitia hapa ni kile ambacho kimetokea. Sijapenda kabisa. Ni fezea kubwa, yani fezea, afu mtu ambaye ninayepata aibu ni mimi. Kama miongoni mwenu kuna mtu ambaye hajui kupika, aseme ili asaidiwe. Inakuwaje amjui kupika, mnapika chakula vinakuwa vya ajabu? Yupo asiyejua kupika ugali wa muogo na kisamvu, aseme ili asaidiwe. Sio, mmenielewa?
Lakini Azigale mimi nilimwambia, nilimfuata mpaka jikoni. Nikamwambia nimsaidie kupika lakini akakataa.
Anasemaje pale?
Ndugu yangu Kamevunda, Sikitu mimi amenipa muda wa kufikiria. Bado yuko kwenye swala lake lile lile la kuwa na mimi kimahusiano. Na anang'ang'ania sana. Na hata hivyo kesho anahitaji tena kuonana na mimi.
Sasa hapo mimi nimepata wazo. Unajua hapa kinachokatakiwa yule ukiendelea kumkazia sana na ndazidi kuwa msumbufu. Mimi nilichokawaza wewe mkubalie. Na kwa sababu unavyozidi kumkatalia yule ndo anavyokazidi kukusumbua. Bora umkubalie aache kukusumbua. Ili sasa sisi kupona kwetu sisi ili mfalme asituue. Mimi hata geto nitawazima nyumbani pale. Utaenda utamaliza kila kitu siku hiyo tunasepa. Huko tunakwenda kuanzisha utawala wetu.
Hapo Kamevunda umenishauri kitu. Yule ni wazo zuri.
Muongo. Wewe muongo. Mwenye mpaka jikoni nikakwambia nisaidie kupika umekataa ukaondoka. Wewe muongo.
Ganzite, sisi tumekuelewa. Cha msingi tu sisi ni watu wazima.
Sasa basi, kama mmenielewa kwa akili zenu timamu, kuni zimeisha. Fanyeni twendeni tukaokote kuni. Mwenye zamu yake tukirudi atapika. Mpo?
Kwa sababu hiyo ndo dawa, kwa sababu ukikataa tu unakaribisha matatizo. Ina maana yule watu watajua kwamba kinachokaendelea. Sasa kabla hawajajua wewe mkubalie. Ukimkubalia ina maana atatulia. Sasa pale anapokatulia, ukisha kumaliza mambo yako safi, unakalawila tunasema. Na mimi yule mwenzake aliyokuja naye pale nilikuwa ninamuona aliye kasimama yule.
Ah, yule mweupe.
Mweupe ndizi wake yule. Yule naye asijichanganye yule. Akiingia kwenye 18 zangu. Ha ha. Mimi mbona na mimi hapa tunasababisha wote. Tunavuruga himaya hii, tunasepa polini huko mbele kwa mbele, tunatafuta himaya nyingine. Tunakwenda kuishi, tunaenda kuwa na sisi machifu. Tunaanzisha sisi na sisi ufalme wetu, utawala.
Anakuwa ameisha. Sawa sawa.
Basi twende kwanza tukale miogo, alafu hiyo kesho tutajua.
Kamevunda, mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi naomba yule rafiki yako uachane naye. Akija kusikia mfalme naona utaingia kwenye matatizo makubwa sana. Mimi nakupenda sana mume wangu.
Siku mimi nimekuelewa. Na hicho nacho nikakizungumza hicho, sio kusema kuna ubaya. Mimi yule rafiki yangu. Kwa hiyo kilichokawepo, mimi pia nilijitahidi kumsihi na nikamueleza hilo swala lazima uwe nalo makini. Na mimi nimekushirikisha wewe kwa sababu mpenzi wangu. Hamna mtu yote anayekatambua swala hili. Kwa hiyo mimi nimekuelewa. Kwa sababu wewe mimi nisipokusikiliza wewe nitasikiliza nani kwenye himaya hii? Wakati wewe mimi ndio unayekanipa la.
Kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo.
Mwalikalembe, Mwalikalembe,
Mwalikalembe, mwalikalembe, kalenga lengite, kanga nangololo.
Mwalikalembe, Mwalikalembe.
Mwalikalembe, mwalikalembe, kalemba lembite, kanga nangololo, kanga nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo, kanga nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo.
Bibi, naona kama siku ya ngoma inachelewa, maana nimeipania kweli.
Mwamtumu, hiyo siku sasa itakuwaje? Maana unavyojua katika viuno.
We nawe mbea tu.
Ah, sawa, mimi mbea. Tuendelee kufua hapa tumalize tuondoke.
Kama umenielewa nashukuru. Alafu nina shida. Mbona siku hizi unipeleki shamba kwa sababu gani?
Mimi siku mbili tatu hizi kidogo sikupata muda mzuri. Na ndio maana nilikuwa ninajitenga tenga sana, ukiniambia nipeleke shambani sifiki. Tulikula maboga pale, sasa maboga tumbo lilikuwa linanisumbua muda wote.
Au umempata mwanamke mwingine unadai kunidanganya eh?
Hamna kudanganya wapi? So unakaa na mpenzi wako tumbo linaunguruma kogodo kogodo. Ai, kama ladi sinapiga.
Ah, mimi naenda zangu nyumbani kupika.
Sasa wewe kesho kama utakwenda shambani, si unaenda na nyungu? Ukienda shambani au ukisema utaenda nisalise, mimi nitakupeleka.
Ah, nashukuru mpenzi wangu.